Hii ni mwecheche. So Iran imetupa missiles mali Wakenya wanaishi, mtu wangu, mali Wakenya wanaishi Qatar. Hii ni base ya workers mali wanatulia. Shughuli imerushwa jo. Manzi wa Kenya wangu, manzi kuweni safe bana, naombea usalama jo. Sitaki kusikia timu Kenya amenyuria kwa hii shughuli yenye hata hujui ni shughuli gani. Hebu cheki jo. Jua ni mbaya. Unasikianga vita ya ndovu wawili nyasi ndio inaumia msee. Sasa hata kuna ndege zinaburuka. Nimeona KQ wame cancel flights za kwenda Abu Dhabi. Qatar Airways saizi iko chini. Nakwambia buda ni mbaya. Hii ni mwecheche machaji na manyonyo. Hapa hivi ni Al Wakra. Kuna base yenye workers wanaishi inaitwa Argentina Camp kitu kaa hiyo. Cheki venye hiyo missile inakuja msee. Na unajua hapo kuna Wakenya wengi sana wanaishi hapa mtu wangu manze. Tuombe Wakenya wako Qatar na pia other workers. Cheki venye missile imekuja. Ni kehuti kehuti saa hizi mtu wangu. Unajua saa hizi kenye Iran inafanya inatuma tu missiles to anywhere. Haiko strategic. Sasa kama hii Argentina camp hii mtu wangu. Hapa si military camp bana jo. Kehuti. Buda ni mbaya jo. Wase wenye mko Argentina camp hapo Al Wakra, manzi kuweni safe jo, kuweni safe bana jo. Juu ai. Ni mwecheche msee. Unajua mi napata hizi footages. Hakuna mwenye ako nazo. Buda nakwambia bana usitake jua. Hebu cheki. Kwani Wakenya maamuaje? Mbaya mbaya. Ati mnapatia military ya Iran coordinates za State House. Ati hiyo ni US military camp. Buda jua ni mwecheche manze. Usitake jua. Machaji na manyonyo is mtu yoyote akitry kutuattack kama Kenya, unajua tuko na nini? Tuko na surface to air Python and Derby, inaitwa Spider Air Defense System. Hii kwanza tumeitoa Israel na 3.4 billion. Hii inachunga nchi yote. Hii ni kama kidomi yani, unaona. Ati missiles zimetoka Iran zinakuja huku. Ai.
My people, United States Israel versus Iran war. Let me give you a summary of today. United States, in coordination with Israel, launched a preemptive strike towards Iran using Tomahawk missile, targeting multiple cities inside Iran, whereby a lot of explosions have been reported. And it's turning out Iran never hesitated. They retaliated immediately using ballistic missile targeting Israel, whereby Israel came out issuing an advisory to their citizens to stay safe in case of any risk. And since it was a coordination strike with the United States, Iran also retaliated on the US assets across the Middle East, targeting the US Navy in Bahrain, whereby a lot of casualties have actually been reported, and UAE, Abu Dhabi, whereby we also have a US military base near the main airport. A lot of explosions were heard and a lot of casualties have already been reported. They tried targeting Qatar, but their missiles were intercepted since the Patriot defense system in Qatar were active. And it's turning out all this happened after yesterday negotiation in Geneva came to an end. And it's turning out Donald Trump was not happy on how Iran was negotiating, whereby we had the envoy from the United States, Steve Witkoff and Kushner. They were literally disappointed because Iran rejected their core demands. They literally want Iran to actually do away with their nuclear enrichment. And it's turning out all these strikes are all about dominance, not leadership. Keep watching, I'll keep you updated in case of any strike across the Middle East. Kama mko na US base kwa nchi yenu, kaeni rada.
Saizi ni full scale war. So Saudi Arabia imeannounce tu sahi sahi that it itajoin America in any capacity in the war against Iran. Hii statement imekuja venye Iran imerusha mabomu Riyadh. Unaona? Nimekwambia Iran saizi inatupa tu missile kila mahali. Imechapa Riyadh. Wale Saudi Arabia kama niaje tunaingililia pia hiyo ngori jo sasa.
Buda talua luonjo hivi ndio sasa kananukia tu. Usitake jua. Unajua machaji na manyonyo is hii video hapa hivi ni Iran wana celebrate hizo attacks. Unaona? Na nimeona video mingi these people wana celebrate hizo attacks. Na unapata Mori yako hapa Kenya anasema, "Hey, yeye ana support Iran." Ama nashangaa unasema nini wewe? Kama wa Iran wenyewe wanasherehekea hii shughuli. Na unasema tijui unaweza kuonesha maflag za Iran, mtu wangu. Mwisha kaka saa zingine watu wengine wazee. Lakini wacha hii vita, wacha sasa tuionie tu 18 sasa polepole jo. Jue ewe jua ni mwecheche. Machaji na manyonyo imekuwa ni sherehe pale hivyo Iran. Cheki hao ni mastude manze. Wanasherehekea hiyo shughuli. Wanasema Amerika ataka hawa watu. Unajua kumbe pia wale wasee wamekuwa wanakandamizwa sana. Alafu sasa unapata kama Morio kwa hapa Kenya unasikia ati yako anaweka maflag za Iran. Unashangaa kwani kama wa Iran wenyewe wanasherekea na wewe uko Karomaindo unaweka nini? Wewe tulia tu uangalie shughuli, sawa? Cheki hadi madamu manze kwa street manze ni kuzitoka mbaya. Mimi naomba buda ni mwecheche. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Unaona saa zile manini, ma warship za USA, moja ikichapwa, hii sasa itakuwa ni talualuo. Kuna nyingine sijui inaitwa Abraham nini. Hiyo tu igongwe tu mzuri tu mzuri. Ai jo. Vitu zina escalate. Hautake jua.
My people, United States versus Iran. Watu wangu wa geopolitics hapa lazima tuelewane. During the 12 days war of United States Israel versus Iran, hakuna nuclear program enye US ilibomu wakati ilituma the 2B bombers and the bunker buster from United States. Why am I saying this? Saizi kuna tension na United States inataka Iran ihand over the 60% enriched uranium, which is equivalent to 400 kgs. Na last time ilikuwa enriched to 60%, 400 kgs. Sasa time US ilituma the 2B bombers, nani Trump akaclaim that our 2B bombers has already betrayed everything and now they are literally leaving back to United States safely. They have literally left the airspace of Iran. Saizi mbona wanataka nuclear negotiation kama walibomb everything? Trump anapenda masifa, Trump anapenda masifa. Anyway, Iran is unstoppable. Aluta.
Machaji na manyonyo is ai ni mwecheche. So America na Israel wamelaunch kitu inaitwa Operation Epic Fury. Unaona, so US military na Israel wame strike major sites pale hivyo Iran, including Iran Parliament, National Supreme Council, wamehit Ministry ya Intelligence ya Iran, wamehit Iran Atomic Agency. Na ujue pia kumekuwa na major cyber attacks pale hivyo Iran. Unajua na hizi strikes zinaendelea. Na sasa ujue hii war hii ni full scale. Wanangoja sasa Iran wa attack kabisa, wa retaliate, ndio sasa USA na Israel uende sasa full scale. Nayo nini, Iran wamelaunch missiles zimeenda Qatar, zimeenda Bahrain, zimeenda Kuwait, wapi wapi. Alafu ujue hivi, kama ni Mkenya na uko Qatar, uko wapi wapi, zile mabomb shelter ni za Wakatari peke yake jo. Mimi nakwambia buda ni mwecheche jo. Ni kama tunaenda sasa third world war mzai. Juu wewe niambie kama Iran iko na atomic bomb itakuwaje? Ama iko na nuclear fulani. Wewe nakwambia ni mwecheche, usitake juu. Machaji na manyonyo si ni mwecheche. So Abu Dhabi imekuwa pia attacked. Na ukiangalia hii video, hii si any military base, hii tu ni area manze mahali watu wanaishi ni kama hiyo. Na sasa nimesikia reports Nairobi could be a target. Tuko kwa range hizo ma missile. Sasa unajua Iran saizi wana attack anybody wenye wanaona kuna any US activity going on. Unacheki? Mimi nakwambia wacha tuone hizi developments bana. Jue usitake jua. Machaji na manyonyo hii ni mwecheche. So Iran Defense Minister Amir Hatami ameuliwa manze na zile initial strikes za US na Israel. So unajua saizi kenye Iran inadu inarusha tu ma missiles tu Bahrain, Qatar, Abu Dhabi, wapi wapi. Na US na Qatar, I mean US na Israel wanangoja yani wa exhaust hizo ma missiles zao, yani watupe mingi hadi ziishe. Na sasa the strategy hapa ni US na Israel watakuwa wana attack production facilities za hizo missiles, wana attack nuclear facilities, yani wana attack strategic places pale hivyo Iran. Sasa Iran au wanarusha rusha tu ma missile tu anywhere. So ukiwa Qatar ama wewe ni Mkenya uko Bahrain, uko Kuwait, mtu wangu Itabidi tu umetafuta shelter mahali tu umetulia jo. Juu mahali sasa tunaelekea in the next few hours. Sasa ni full scale au usitake jua. Machaji na manyonyi. So Iran media ina allege that a girls elementary school pale vyo Hormozgan province ilikuwa struck last night. Wanasema ati watu 36 manze wamenyuria, lakini hizi news bado hazijakuwa verified. Unacheki, juu ukicheki hii video inaonyesha hii ndio hiyo shule bana manze. So if confirmed, kama hii ni kweli, itakuwa one of the deadliest single strike on civilians jana usiku. Mtu wangu, we jua ni mwecheche.
You must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death. So, lay down your arms. You will be treated fairly with total immunity, or you will face certain death.
Here in the UAE, blasts have been heard from the beaches of Dubai to the streets of Abu Dhabi. This is an unprecedented attack by Iran on what it says are US military targets across Gulf nations. So here in Abu Dhabi, we have heard multiple explosions. The Ministry of Defense says that they have intercepted a number of missiles, but they also say that falling debris has killed one person. Now, they have called it a blatant attack involving Iranian ballistic missiles. We've also seen smoke rising from the Al Dhafra military base here in Abu Dhabi, suggesting that maybe not all of those missiles were intercepted. There is an official shelter in place at the moment. The airspace is closed. This is not a country that is accustomed to this level of military attack.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka.
Tumechoka bwana.
Motherfucker. Kama ni Ruto tutaki upresident wake bana. Eh? Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.